Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Simba hawana jambo dogo. Simba mambo yao ni makubwa. Simba wanatazama mbele. Simba wanatazama kufanya vizuri kimataifa. Je, utafanya vipi vizuri kimataifa? Ni lazima ucheze kwanza na wenzako na ujue kwamba upo kwenye ubora wa namna gani. Klabu ya Simba imetangaza kucheza michezo mitatu ya kirafiki mikubwa kipindi hiki ambacho timu ya taifa ipo kambini, lakini wao hawajavunja kambi wala nini. Simba watacheza michezo ya kirafiki kwa vilabu vikubwa barani Afrika. Klabu ya Simba imetangaza michezo hiyo mitatu na imetaja pamoja na tarehe za kucheza michezo hiyo. Sasa kwa upande wa Simba, mechi zao za kimataifa za kirafiki kabla ya kuelekea moja kwa moja kwenye mchezo ambao watacheza kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC, lakini pia baada ya kucheza na KMC watacheza mchezo wa moja kwa moja wa kufuzu hatua ambayo inafuata, yani kwa upande wa ligi ya mabingwa dhidi ya Nyasa Big Bullet. Sasa kuelekea kwenye michezo hiyo, klabu ya Simba ikiona sasa isiwe vyema waendelee kukaa nyumbani wakati bado timu hizo zingine zenyewe zipo zinaendelea vizuri na kambi, lakini wao walichotaka kukifanya ni kucheza michezo. Sasa kwa upande wa Simba wataanza kucheza tarehe 28 Agosti 2022 huko Sudan. Hii ni mchezo wa kwanza wa kirafiki wa kimataifa ambao watacheza na Asante Kotoko ya huko nchini Ghana. Tunafahamu ubora wa klabu ya Asante Kotoko, ni timu yenye ubora wa hali ya juu, na ukitazama pia kwenye upande wa mafanikio ni timu ambayo imebeba ligi kuu ya huko nchini Ghana mara 24, wakati huo pia ikibeba FA ya huko nchini Ghana mara 9 na ikibeba Ghana Super Cup mara 3. Ya maana kwamba unaona ni timu gani ambayo imeweza kufanya vizuri. Wakati huo pia kimataifa wameweza kufanya vizuri msimu uliopita, japo walishia raundi ya kwanza, lakini pia mwaka 2014 waliweza kufanya vizuri. Wakati huo pia Confederation pia wamefanya vizuri kwa upande wa Asante Kotoko. Ya maana kwamba ni mchezo ambao watacheza wa kwanza kirafiki kwa upande wa Simba huko Sudan, mechi itachezwa tarehe 28. Lakini baada ya hapo Simba watacheza na Al Hilal tarehe 31 Agasti. Simba watacheza na Al Hilal ya huko Sudan na mechi hiyo itachezwa huko huko Sudan. Tunafahamu bora wa Al Hilal ni timu ambayo iko vizuri ukiangalia historia yake kimataifa. Nafahamu kwamba endapo Yanga watashinda mchezo wa kwanza na Al Hilal wakashinda mchezo wa kwanza nao dhidi ya St George, ya maana kwamba Yanga watakutana moja kwa moja na Al Hilal. Kwa upande wa klabu ya Simba, wao wanacheza sasa mchezo wa kirafiki na klabu hiyo ya Al Hilal. Na fahamu kwamba msimu uliopita Al Hilal walikuwa makundi, msimu wa mwaka 2020 pia walishiriki makundi, 2019 pia walishiriki makundi, 2018 ndio msimu ambao walishia raundi ya kwanza, pamoja na 2017 bado walifika makundi. Kwa hiyo Yanga wana kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa upande wa Simba wao watacheza mechi ya kirafiki. Siku itakuwa ni siku ya tarehe 31. Siku ya tarehe 3 Simba watacheza na klabu ya Arta Solali. Mechi hii itacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba watacheza na Arta Solali. Arta Solali hawa wanatoka huko nchini Djibouti na ndio timu ambao wanacheza kina Alexander Song, na ndio timu ambayo yupo Tadeo Lwanga, na ndio timu ambayo yupo Solomon Kalou wa Kongwe. Hao wapo ndani ya klabu hiyo, na ya maana kwamba Simba watacheza nao mechi kirafiki siku ya tarehe 3. Ni michezo ambayo Simba kwa upande wao wameipangilia na wameona kwamba kuna umuhimu wa kucheza michezo hiyo mikubwa kwa ajili ya kuwaweka sawa kwenye mafanikio ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, una maoni gani baada ya klabu ya Simba kuweza kuchagua michezo hiyo mitatu? Nimekwambia hapa kwamba tarehe 28 watacheza na Asante Kotoko, mechi itachezwa Sudan. Tarehe 31 mechi itachezwa Sudan. Tarehe 3 mwezi wa 9 mechi itachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya AS Arta Solali. Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.